Akitarajiwa kuongoza kikao maalum mnamo Jumatano kitakachoamua hatma ya gavana wa Nairobi Mike Sonko, kizaazaa kimeonekana kuzuka kuhusu hatma ya uongozi wa jiji hilo. Mwanahabari wetu David Muthoka anaeleza jinsi huenda kutimuliwa kwa Sonko kukaliacha jiji kwenye hali ya sintofahamu, malumbano mahakamani na nyufa mamlakani kwenye taarifa ifuatayo.
Siku chache baada ya wawakilishi wadi 88 wa kaunti ya Nairobi kumtimua gavana Mike Mbuvi Sonko mamlakani, macho yote sasa yameelekezewa bunge la Seneti linalokabiliwa na kibarua cha kupiga mhuri au kufutilia mbali uamuzi huo. Haijakuwa mara ya kwanza kwa Seneti kukabiliwa na kibarua cha aina hii. Sonko ni gavana wa tatu kufika mbele ya Seneti kufuatia kubanduliwa na madiwani baada ya aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu pamoja na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru katika kipindi cha miezi 12 iliyopita. Kesho Seneti itatarajiwa kuamua endapo itateua kamati maalum ya kukagua kutimuliwa kwa Sonko kama ilivyofanya dhidi ya Waiguru, au Seneti nzima itasikiza vikao hivyo kama ilivyofanya dhidi ya Waititu.
Mike Mbuvi, Governor Sonko Nairobi, may have his views with respect to how he wants the process to proceed in the Senate, but ultimately it is the Speaker and the leadership of the House that will determine how this matter is going to be brought before the House.
Endapo Seneti basi itampata Sonko na hatia, basi gavana huyo wa pili wa Nairobi vilevile atakuwa gavana wa pili kuwahi kung'atuliwa katika historia ya ugatuzi na bila naibu wa kumrithi kulingana na katiba. Thibitisho hilo la Seneti huenda likaliacha jiji likikabiliana na pengo kwenye urithi wa Sonko.
Now, Nairobi is in a special circumstance in which it does not have a deputy governor.
Kulingana na wakili Mamboleo, hamna yeyote kati aliyekuwa naibu wa Sonko kabla ya kujiuzulu Polycarp Igathe wala Anne Mwenda aliyeteuliwa kuwa naibu wa Sonko mapema mwakani wanaruhusiwa kikatiba kuirithi mikoba ya Sonko. Vilevile hofu imetanda kuhusu iwapo idara ya huduma za jiji la Nairobi NMS itazidi kuwepo baada ya kuondoka kwa Sonko, ikizingatiwa idara hiyo ilizaliwa baada ya makubaliano ya Sonko na serikali ya kitaifa. Ila Mamboleo anasisitiza idara hiyo itasalia halali hata baada ya Sonko kuondoka.
When a county governor enters into an agreement in writing that has legal force in Kenya, like the deed that establishes the Nairobi Metropolitan Services scenario, then they do not do so in their personal capacity as governor. They do that and they bind the county for as long as that agreement subsists.
Hata hivyo, kama ilivyo na soka yenye vipindi viwili, huenda Sonko akakwepa mtego wa Seneti katika awamu hii ya pili, ila Mamboleo anakiri huenda hilo lisipokelewe vyema, kwani uhasama ungali mbichi kati ya gavana huyo na wawakilishi wa wadi. Macho yote sasa yameelekezewa bunge la Seneti linalotarajiwa kuanzisha mchakato mwingine na wa mwisho wa kumtimua gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko mamlakani hiyo kesho. Je, gavana Sonko ataponea chupuchupu au atalambishwa sakafu? David Muthoka, TV47, Nairobi.